Habari Tanzania, mimi naitwa Bernice Fernandes, mimi ni mkurugenzi wa AccelerateBusinessGroup, na leo tumekusanya hapa Coral Beach Hotel kwa ajili ya Accelerate Mompreneur Retreat. Ni lengo ni kuinua wanawake wajasiriamali hapa Tanzania, kwamba wanawake wanaweza kufika eneo mbali katika maisha na kufika ndoto zao, na tumekusanya na wajasiriamali wakubwa ambao wamekuja kuinua wanawake na historia zao na jinsi wameweza kufanikiwa. Na pia tumekuwa na mgeni rasmi, Mheshimiwa Balozi kutoka Afrika Kusini, Ambassador Noluthando, na pia yeye ametoa mfano yake kuwa mwanamke mjasiri sana kutoka nchi ya Afrika Kusini, kusimama kwa haki za wanawake, kuwa na sauti kwa wanawake ambao wanateseka sana kwenye hiyo nchi, na pia kwa kazi zake ambayo amekuja hapa kufanya. Na pia tutakuwa na mgeni ambaye mzungumzaji anaitwa Aunt Sadaka, amekuja kuongea kuhusu kisaikolojia, jinsi kuwa mama na pia kubalance na maisha yako na majukumu kwa mfanyabiashara, kwa mume na watoto na vitu vingi kwenye jamii. Na pia tunafanya vitu vingi hapa leo. Premier Care wanatoa huduma bure za kupima afya kwa kila mwanamke ambaye amefika hapa. Zenspa wanatoa huduma za massage na kutoa maumivu ya stress na kurelieve na kurelax, kuondoa maumivu, kwa sababu wanawake tunasahau to take care of ourselves. Tunasahau kujitunza wenyewe. Tunaangalia kila mtu, tunaangalia familia, watoto na kila mtu kwenye jamii, tunajisahau. Pia tunafanya session ya kufanya branding. Kila mwanamke ataenda kufanya photoshoot, kujibrand, kujifunza jinsi ya kujibrand na pia kubrand na kutangaza biashara zake, na pia kupata ujasiri. Kwa sababu sisi tunataka kuinua nchi na uchumi ya Tanzania, tunataka kuinua kupitia mfumo ya kuinua wanawake na mafundisho, na pia tumepartner na partners wengi kama Vodacom Business wamekuja kujiunga na sisi kupartner kuinvest kwa wanawake. Pia kuna CRDB Foundation kwa Mbeju, pia kuna UTT AMIS na partners wengi wengi leo. So tunashukuru sana kwamba wamefika, na tunashukuru sana wamama wote ambao wamefika kwenye hiyo siku ya leo kupata mafundisho na pia kupata biashara na connections nyingi siku huu ya leo.
Kwa majina naitwa Aileen Mena, ni mkuu wa kitengo cha masoko pamoja na uwezeshaji Vodacom Business. Ni kama mkuu wa kitengo cha masoko pamoja na uwezeshaji Vodacom Business, kwa Kiingereza wanasema Head of Marketing and Enablement Vodacom Business. Kwa ujumla, kwanza tunafurahi sana kuwepo hapa tukishirikiana na Accelerate Tanzania, kwa sababu Accelerate niwape pongezi kwa kuanzisha hii movement ya kuwasapoti wa Tanzania wanawake, kuwainua katika nyanja tofauti tofauti. Sasa niseme hivi, Vodacom Tanzania tunaipeleka teknolojia kwa wanawake. Tukisema Vodacom tunatoka kutoka mawasiliano ya kawaida kwenye teknolojia, inamaanisha moving from telco to techo. Sasa hivi tunafanya hivyo na kuhakikisha kwamba Watanzania wanawake hawaachwi nyuma. Lengo letu kubwa ni kuwashirikisha wanawake na kuhakikisha pia tunawapatia masuluhisho ya kibiashara.
To see women developing in the rest of the continent. So it is part of my passion, as I developed in politics in South Africa in the struggle against apartheid, it was also a joint struggle to see women, coming up in the spaces that they were during the most difficult times of apartheid. I grew up during the apartheid period. I was born, I was bred during that time, and it was very, very challenging and difficult. But here we are, and there are many in South Africa who have done amazing things and who continue to do amazing things in business, So it is also a learning curve because I'm not a business person. I've never been in business. But sitting there learning about the experiences of the young people here and also interacting with them is really inspiring.
Naitwa Sadaka Gandi. Kwenye retreat hii ya Mompreneur tunakutana kwanza tuangalie sisi na nafsi zetu. Kama alivyosema Bernice, wanawake huwa tuna kawaida ya kukimbizana na kila kitu kasoro sisi na nafsi zetu. Sasa mimi kama mshauri wa saikolojia nakuja tuongee kwa pamoja, tu share experience, kwa sababu kina mama watakavyoongea na mimi nitajifunza kitu ndani yao. Tuweze kusimama kwa pamoja na tuseme hivi, mimi kikombe changu kijae kwanza, ndio niweze watu wengine waweze kunywa kutoka kwenye kikombe changu. Lakini pia theme yetu inasema limitless. Limitless maana yake ni kwamba chochote unachokifikiria ambacho ni halali kina uwezo wa kukupa maisha. Go for it. Mara nyingi huwa tunaangalia vikwazo vya nje, lakini kibinadamu vikwazo vikubwa ni vikwazo vilivyoko ndani. Ni kwa namna gani siwezi kupambana na hiki sababu ya hiki. Yaani tuna sababu 101 ya kuacha kufanya kitu. Lakini tukipewa tutafute sababu moja tu ya kufanya kile kitu, tunaanza kujiuliza. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunafanya leo ni kuwapa wanawake ile nafasi ya kujiangalia, kusema na nafsi zao, watoke waende kusimama na kufanya kinachotakiwa. Jamii, yani mama anaangalia jamii yote, lakini mama anahitaji kuangaliwa zaidi. Yeye atahakikisha kila kitu kiko sawa, lakini hisia zake hakuna mtu anaziangalia. Kwa hiyo tubadilike kidogo, tusikwazwe na vikwazo kwamba wanawake wanaweza. Huo usemi saa nyingine unatuumiza vibaya sana. Tunaweza kukimbizana.
Kwa majina naitwa Sara Salim, mimi ni mkuu wa mauzo katika kampuni ya Zuku. Nashukuru sana kwa Accelerate kwa kuifanya shughuli hii na kutuleta pamoja kama wanawake. Ni fursa kubwa sana kwa sisi kama wanawake kuja pamoja na kubadilishana mawazo, na pia ni shughuli ambayo imetuwezesha kukutana kwa pamoja ili tuweze kusaidiana kibiashara, na tunashukuru sana kwa sababu imetupa fursa ya kukutana na wadau mbalimbali na kuweza kubadilishana mawazo na kuweza pia kujieleza sisi kama kampuni. Sisi kama Zuku tumekuja pamoja na Accelerate ili tumepartner na wao ili tuweze kuwatambulisha wanawake kwamba tunaweza kuaccess mambo mengi kupitia mtandao, na kama ukizingatia sasa hivi watu wengi wanatumia mambo kama Instagram kutangaza biashara zao. Sisi kama Zuku tunawawezesha, na pia katika partnership yetu na Accelerate ni kwa sababu sisi tunatumia mtandao na biashara yetu ya mtandao imewezesha wanawake wengi kuzitangaza biashara zao maeneo mbalimbali humu ndani ya nchi yetu Tanzania, na pia wakaweza kujulikana nchi za mbali. Message ambayo nataka kuambia wanawake ni kwamba tuzichukue hizi fursa na tuweze kutumia mitandao ili tuweze kujiboresha kama wanawake.